Kama wazalendo wa kweli tunahakikisha kuwa nchi kwanza, Tanzania kwanza, mengine baadaye.
Tuna nchi kwanza, mengine baadaye.
Tanzania kwanza, mengine baadaye.
Kwanza. Kwa tunaenda kuiwakilisha Tanzania, tunaenda kuisemea Tanzania, tunaenda kuipigania Tanzania, tunaenda kuifungua Tanzania.
Kwenye hili kabisa. Wewe kama mfanyabiashara hapo chini kwenye comment yako tutakazungumza kitu.
Zungumza.
Nini unatamani kifanyike? Nini unatamani kiharakishwe?
Ndio.
Tumeshafungua milango, kazi kwenu.
Ndio.
Call me DC Mwijaku Expensive Life. Niko na Maulid Baraka Ibrahim Rashidi wa KITENGE. Kijana wangu amepitia mikononi mwangu.
Ni kweli, ni kweli.
Amepitia mikononi mwangu.
Ni kweli, ni kweli, na nimekuiva.
Mnamwona nimemtengeneza kaiva.
Na nimekuiva.
Kapitia mikononi mwangu.
Nimekuiva.
I'm so proud of you.
Bana, nashukuru bwana.
I'm so proud.
Nashukuru.
Nimempika, kapikika, kawiva.
Manake ndio. Ndio.
Leo Baraka KITENGE amenyoka.
Leo nimenyoka.
Na najisikia na nimemchukua rasmi sasa, nimemuingiza kwenye ukwapa.
Ndio. Ndio.
Kwenye ukwapa rasmi.
Sasa hivi ni rasmi. Yaani utakapomuona Mwijaku yuko pembeni na mimi niko pembeni.
Jiandae, jiandae. Unauliza taarabu pepa? Hiyo taarabu pepa.
Yaani sasa hivi ni rasmi.
Rasmi. Mimi kazi yangu kufungua njia.
Kuelekea Ushamfungulia njia.
Unamuona alivyo ndugu yangu. La mwisho, tunajua tumeondokewa na mmoja kati ya icon wa comedy Tanzania, MC Pilipili.
Ndio. MC Pilipili.
On behalf of Tanzanians people, members of comedians, tunasema kwanza Mungu awape subira familia, watoto, mke, ndugu na jamaa.
Ndio.
Kikubwa ni waombe wa Tanzania, tumuombee dua marehemu, tuache kuweka dhana zozote nyingine, lakini lingine tuiangalie familia yake.
Hilo ndio kubwa.
Marehemu ameacha watoto watatu, wote wa kike. Wajibu wetu sisi marafiki, jamaa, tulikuwa tunafanya naye kazi. Mimi binafsi na Maulid KITENGE tumeshafanya kazi sana na MC Pilipili sana.
Ndio, sana sana.
Ni wakati wetu sisi sasa wa kuitazama familia yake, hasa watoto wake.
Ndio.
Na uzuri mahitaji ya watoto wa kike yanafahamika, hauhitaji kupiga simu.
Yanafahamika. Ndio.
Yaani wewe ukifika dukani unaweza kuchukua vitu muhimu ukapeleka. Kikubwa kwenye shule, malazi na kula.
Ndio. Sio tu kuposti posti picha tu unalia tu pale alafu muombeni dua na kule mbele
Nasisitiza, msiposti picha, muombeni dua. Tuwaombee dua watu waliotangulia bila kuposti picha. Ukimwombea dua ni faraja kubwa sana, washike mkono walobaki waliokuwa na tegemezi kwake.
na mtu.
Hilo kubwa sisi tunawachia ndugu zetu, na baada ya kutoka Dubai, mimi na Maulid KITENGE tutafunga safari, tutaitembelea ile familia.
Hilo ndio. Ndio. Tutaitembelea ile familia
Tutaitembelea familia kwa nia mbili. Kwanza kwenda kwa faraja, lakini la pili tutasema asante kwa maisha ya Pilipili hapa Tanzania, duniani. Yalikuwa na faraja na Tanzania mfahamu nyingi
sana. Ametufurahisha, ametuburudisha, amekuwa ni mtu muungwana na ameondoka katika umri wa kijana. Na unajua kifo cha kijana kinauma sana, kwa sababu bado anakuwa na ndoto nyingi.
sana. Turn to 40 ile
Kwa hiyo kusema kweli sisi tuliobaki tutapigana kwa niaba yake
kabisa, na ndio maana tunapigana kwa matendo. Alikuwa mzalendo wa kweli, alikuwa mzalendo wa kweli, na sisi tumuonyesha uzalendo kwa vitendo.
kwa matendo. Ni kweli. Ndio.
Hivi ndivyo kumuenzi rafiki yako kwa vitendo, sio kupost picha.
Sio kumwenzi tu kwa kuweka picha tu.
Muenzi kwa vitendo. Alikuwa anaipenda nchi yake, basi onyesha kwa picha yake, na sisi tumeonyesha fursa hiyo. Ndugu zangu ni waandishi wa habari,
Baada ya kusema haya machache, sasa mturuhusu, kama mna swali mturuhusu sasa tukapande pipa tuelekee Dubai, lakini hatutokwenda wenyewe tu.
kama mna swali, kama mna jambo, tuwaruhusu. Dubai. Tunakwenda,
Safari ya pili tutakayokwenda katika kongamano tunaondoka na waandishi.
tunakwenda na waandishi wa habari 10.
Ndio. Hiyo ndio
Hiyo likae kichwani mwenu. Sasa tutakuwa CIP pale, tunapatapata wali, kuku, vidali tunavivunja.
ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Baada ya kutoka CIP pale tutaingia kwenye ndege AC 16 tatupiga kwenye makwapa, tutalala kidogo, tukiamka tumetua Dubai.
Ndio. Pipa ndio. Ndio. Ndio.
Tutakuwa tunapokewa na mahururaini, watoto wazuri fulani watatupokea pale, watatufungulia magari.
Ndio. Ndio.
Tutakwenda kwenye hoteli kubwa ya VVIP.
Ndio.
Kesho tutaanza kuonyesha kinachojiri Dubai. Kaeni karibu na page zetu kuanzia kesho.
Kuanzia kesho. Ndio.
Chikwili nanga nyanga anyo, maana yake asubuhi tutaanza kuonyesha mbivu na mbichi yanayopatikana Dubai. Hatutoacha kitu.
Ndio.
Maulid,
Asante sana. Ndio.
kidogo tu kwa kumalizia, wananchi wametoa jezi za kimataifa kwenye hatua ya makundi, ni wafanya biashara.
Ndio. Ndio.
GSM anahusika na hizi oda za jezi, yes.
Yes. Ndio.
Yeye pia anaweza kufaidika vipi na hichi kwa maana ya hii business forum ya huko Dubai?
Kwanza niseme ndio.
Lakini unaweza ukazungumza pia quality ya jezi umezionaje?
Kwanza niseme GSM ana nafasi pia ya kufaidika. Sio GSM tu, hata yule ambaye manake GSM ili jukumu amempatia jezi zote zile tutazipata katika maduka pia ya Sandaland.
The only one.
The only one.
Unapozungumza Sandaland, the only one.
Pia the only one pia anatakiwa na yeye aitumie fursa hii.
Jezi zote unazipata pale.
Sisi tunapoelekea Dubai sasa hivi, na yeye katika huu mkutano wa tarehe 13 na 14 Februari atajisajili na yeye akaonyeshe fursa zilizopo Tanzania, na yeye akapate fursa zaidi, kwa sababu the only one sasa hivi mipango nilionayo ninayomsikia anataka kufunguka na biashara zingine, achilia mbali ya nguo, anataka kuingia katika mabiashara mengine.
The only one inazidi kutanuka. Kwa hiyo na hii ni fursa kwake yeye kwenda kukutana na wafanyabiashara wakubwa Dubai kuona atafanya biashara ipi.
Na kabisa kabisa inawezekana kwa sababu Sandaland ameshakuwa sasa hivi anawaza kupeleka biashara yake kimataifa.
Inawezekana akaja na electronics, Sandaland Electronics. Amekuwa kimataifa.
Kwa hiyo ni moja kati ya opportunity kubwa sana kwake kukua, lakini pia hapa sasa kwenye forum kama hizi anakutana na competitors wakubwa ili naye izidi kuwa kimataifa zaidi.
Ndio. Wakubwa. Azidi kuwa mkubwa. Maana inawezekana kwa Sandaland akawa hapa hapa tu Tanzania, awe kimataifa.
Ngoja ni hapa. Na leo huyu bwana amezungumza kuhusu Ghalib Said Mohamed.
Ghalib Said leo kwanza amezaliwa.
Leo ni birthday yake.
Huyu ni
Naomba sisi tumwimbie happy birthday, happy birthday Ghalib Said Mohamed, happy birthday GSM, happy birthday mwananchi.
happy birthday GSM mwananchi. Happy birthday mtu muungwana kabisa.
Kabisa, mtu wa maana.
Mtu wa maana.
Ukimpunguza Mungu na wazazi wako na viongozi wanaoendesha nchi, anafuata GSM.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ni kweli mtu wa maana.
Mshaelewa? Anafuata GSM.
Ni kweli ni mtu wa maana.
Sema hala.
Hala kwa GSM.
Umeona? Huyo ndio GSM Ghalib Said Mohamed.
Bale, tumemaliza bwana shughuli.
Jamani, asanteni.